Mimi kwanza ni muelezee Mafisango, nilimfahamu kwa sababu toka anacheza nje mpaka amekuja Azam, kacheza Azam kwa mafanikio makubwa, lakini Azam nadhani mifumo yao ilikuwa kama tofauti na Simba na Yanga. Yule bwana alikuwa mtu wa starehe starehe. Kwa hiyo Azam alikuwa anacheza vizuri, na wakati yuko Azam alikuwa anacheza fullback namba 3 naona. Alikuwa anacheza vizuri, lakini Simba kutokana na uwezo wake viongozi wetu walimuona, na kocha nadhani kipindi kile Milovan alimuona akampendekeza kuja kwenye kikosi chetu, na alivyokuja kuna makubwa akayafanya. Niwaambie wana Simba, tumuombee Petit Mafisango, leo ndo siku yake ya kifo. Wachezaji wetu kama wako tayari, na nitawaambia viongozi, nadhani wana kumbukumbu, wapigane kama Petit Mafisango, tumfunge Dodoma Jiji tupate pointi 3.
Kwenye mechi ya leo. Bwana Sheikh, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Kwema, tunashukuru Mungu, tuko salama, tuko Dodoma. Mechi zetu na Dodoma zinakuwa ngumu hata kama tunapata matokeo. Na kwa sasa hivi kwa kusema kweli mechi yetu lazima itakuwa ngumu kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wetu mimi nadhani hawapo. Nimeona jana Saido ndo karudi kwenye kikosi. Kwa hiyo mechi yetu ni ngumu, lakini sisi tunachohitaji pointi 3. Hatutoangalia Dodoma tunamfunga au hatumfungi. Kinachotakiwa wachezaji wetu wapambane, na mwalimu Mgunda analijua hilo. Nimeona jana amezungumza vizuri. Kinachotakiwa tuweze kupata matokeo, lakini mechi sio rahisi. Ila mwisho wa siku inshallah tutapata matokeo.
Sawa, pamoja na hayo yote, leo ikiwa ni tarehe 17 Mei mwaka 2024 ni kumbukumbu ya ajali ambayo aliipata mchezaji wenu wa zamani Patrick Mutesa Mafisango, raia wa Rwanda yule. Kwa upande wako wewe Mafisango ulimfahamu kama mchezaji wa aina gani?
Mimi kwanza ni muelezee Mafisango, nilimfahamu kwa sababu toka anacheza nje mpaka amekuja Azam, kacheza Azam kwa mafanikio makubwa, lakini Azam nadhani mifumo yao ilikuwa kama tofauti na Simba na Yanga. Yule bwana alikuwa mtu wa starehe starehe. Kwa hiyo Azam alikuwa anacheza vizuri, na wakati yuko Azam alikuwa anacheza fullback namba 3 naona. Alikuwa anacheza vizuri, lakini Simba kutokana na uwezo wake viongozi wetu walimuona, na kocha nadhani kipindi kile Milovan alimuona akampendekeza kuja kwenye kikosi chetu, na alivyokuja kuna makubwa akayafanya. Lakini kubwa zaidi ambalo nalolikumbuka sasa hivi, tumeweka historia ya kumfunga Yanga goli 5-0. Na katika magoli yao na yeye nadhani katika magoli 5 na yeye kuna goli moja alifunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakikumbuka kwenye nafsi yangu, na rekodi ile ya goli 5-0 mpaka leo haijafutwa kwa sababu wao wametufunga lakini goli 5-1. Sisi tuliwafunga goli 5-0. Kwa hiyo lazima nimzungumzie Mafisango kwa mema yake. Na hata yeye alivyokuwa anachezea timu yetu tulipata ubingwa kwa kumfunga mtani, tukakabidhiwa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Na tulimfunga goli nyingi, na kuna magoli yao na yeye alifunga. Na labda story nyingine ni mtu ambaye alikuwa mcheshi. Ikimalizika mechi anapenda aende sehemu akafanye starehe zake, afanye mambo yake. Lakini dakika 90 hata ukimtoa kwenye starehe sasa hivi ukimtia dakika 90 anafanya kazi. Na hilo ndio maana mashabiki wengi tulimpenda na tunamkumbuka. Nakumbuka ajali yake alipata usiku, nadhani kwenye saa 10 saa ngapi alipata ajali na alfajiri, na ile gari ya dadangu moja inaitwa Sofia Kazinja, nadhani ndo alikuwa anaitumia sababu ni mwana Simba kindakindaki, ni mkongwe na yeye ni mwana Simba zaidi.
Alfajiri
Lakini kwa bahati nzuri nilipata taarifa kupitia kwa mtu ambaye alikuwa naye, dereva wake ambaye alikuwa mshikaji wake, jamaa yangu mmoja tunaye Magomeni anaitwa Bozi, yeye ndo alikuwa naye kwenye ile gari, na yeye Bozi ndo alikuwa dereva. Lakini baadaye Patrick baada ya pombe akalazimisha yeye aendeshe ile gari kwa maelezo ya Bozi. Kwa hiyo yeye Patrick alipoendesha, naona wafika pale ile eneo juu ya zamani barabara ilikuwa kama ina mashimo hivi.
Keko pale.
Kwa hiyo naona na gari na spidi na mtu yuko kwenye pombe akagonga mti. Kwa bahati mbaya ule mti sasa hivi umetoka, lakini tuliweka kama vile kumbukumbu. Akagonga mti akafariki, lakini tunamkumbuka kwa mema kwa sababu kuna mengi mazuri katufanyia wana Simba. Tulibeba ubingwa na yeye akiwepo, na tuliweka historia ya kumfunga mtani goli nyingi tena bila goli 5 na yeye akifunga kati ya hayo magoli. Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa kwa kifo chake, lakini tunamuombeleza kama jinsi unavyoona, ikifika hii siku kila mtu anamtilia ubani kwake, na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu wote tumezaliwa, mwisho wa siku tutaenda huko ambako Mwenyezi Mungu katutoa.
Sawa, pamoja na hivyo tukiangalia usajili wake kutoka Azam FC kwenda pale Simba Sports ni kwamba alikuwa kama beki wa kushoto, lakini Simba alikuwepo Juma Jabu kipindi hicho. Ushindani wa namba ulikuwaje mpaka Mafisango akatolewa kwenye eneo la beki ya kushoto akapelekwa kuwa kiungo, lakini baadaye hata winga?
Mimi naweza kusema labda mwalimu Milovan ana jicho la kuona, aliona fullback anacheza vizuri, lakini nikimweka kiungo atasaidia. Na alikuwa anacheza kiungo namba 6, namba 8, Then mwisho wa siku hata ukimweka winga alikuwa anacheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kucheza na namba zote. Na wakati yuko klabu yetu ya Simba, kila unakapomweka alikuwa anatusaidia timu yetu. Yeye alikuwa kama kaka mkuu wa darasa, hata kama hakuwa captain, lakini alikuwa ni mtu ambaye kama vile kilanja, anacheza mpira anafundisha kama anavyofanya Chama kwa sasa. Anacheza mpira na anajua sehemu gani kuna mapungufu, na alikuwa na uwezo wa kutumia nafasi ambayo atakoipata. Kuna magoli mengi alikuwa anasababisha au saa nyingine anafunga yeye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wa aina pekee yake. Kwanza kitu alichokuwa anawashangaza wengi, akimaliza mechi anaweza kaenda sehemu akapata hata bia mbili tatu, lakini kesho kutwa mechi tena ikiwepo bado anaonekana yuko fiti vile vile, tofauti na sasa hivi. Sasa kila mtu anakuwa na kipaji chake. Sio niwaambie wachezaji wengine wale ili wacheze mechi, hapana, lakini kila mtu Mwenyezi Mungu kamuumba kivyake. Lakini yule bwana alikuwa hata akitoka kwenye starehe leo ukimweka uwanjani anakufanyia kazi yenu. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mema sana, tuseme ukweli, ni mtu ambaye katuletea kitu kilichokuwa sahihi na tuna historia ya magoli yale. Ukiweka magoli matano ya kumfunga Yanga mwaka 2012 Petit yupo.
Na kwa nini mlimuita Petit Makambo kwa maana ya Makambo mdogo kwa Kifaransa eh? Petit Makambo, hilo ni jina la utani ambalo mlimpa nyie au alikuja nalo?
Wakongomani majina yao ndo hayo. Kwanza wanapenda kutukuzwa. Kwa hiyo unapomtukuza yeye ana furaha zaidi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakufanyia jambo jema kumtukuza ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wana Simba tuliendeleza lile jina kwa sababu tulikuwa tunamuona kazi yetu anaifanya vizuri. Na hata mwingine akija Mkongomani naona kama atahitaji na kutukuza tutamtukuza ili mradi kazi yetu aweze kuifanya vizuri. Kwa hiyo jina lake ni zuri, zuri sana.
Petit Makambo.
Safi sana.
Sawa. Labda kitu gani kingine ambacho unakikumbuka zaidi kwa marehemu Mafisango ambaye wanasimba wote wanamkumbuka kwa mazuri yake pale klabuni?
Tunakumbuka dakika 90 alikuwa ana mchezo. Kwenye pointi 3 ni mtu ambaye alikuwa yuko serious na pointi 3. Zikimalizika mechi mnaweza mkacheka mkafurahi, na ni mtu ambaye alikuwa anafurahi na kila mtu. Kwa hiyo kwenye dakika 90 ni mtu ambaye alikuwa anaipambania klabu yetu na anaipambania nembo yetu kweli. Yaani unamuona akiwa uwanjani anapambania nembo yetu. Na niwaambie hata wachezaji wa sasa hivi lazima wathamini nembo ya klabu ya Simba. Nembo ya klabu ya Simba sio ndogo. Kwa hiyo unapovaa jezi ya Simba lazima uipambanie nembo yako. Umeniona mimi leo mshabiki tu, lakini nimetembea si chini ya kilomita 1400 na kuelekea Bukoba. Nimefika mpaka hapa na nimevaa nembo ya klabu ya Simba. Naipambania nembo ya klabu yangu ya Simba. Kuna vitu vingi vinasemwa lakini havina faida. Kinachotakiwa kama wewe ni Simba damu kutoka kwenye moyo wako, haijalishi nani kafanya nini, kinachotakiwa lazima tuipambanie timu yetu iweze kupata mafanikio. Kwa hiyo Petit alikuwa anaipambania nembo yetu ya klabu ya Simba kwa jasho na damu kuhakikisha tunapata matokeo. Na kweli kipindi yeye akiwa mchezaji wetu tulipata mafanikio chini ya kocha wetu Milovan. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa hilo, na ni mchezaji ambaye inabidi awe mfano kwa wachezaji wa sasa, awe ni mfano wa kuigwa ili ikiwezekana tuweze kusonga mbele na nembo yetu iwe na thamani kubwa zaidi hapo.
Sawa, kizazi chake kile cha ye mwenyewe Petit Makambo, lakini alikuwepo Emmanuel Okwi, walikuwepo akina Juma Jabu, akina Amir Maftah pia walipita pale, akina Haruna Moshi Boban. Ile Simba ya Milovan Cirkovic kwa ujumla unaitazama vipi ukilinganisha na Simba ambazo zipo hivi sasa hizi za kina Chama, kina Saido,
Simba ile ilikuwa bora na ubora wake zaidi naweza nikasema wachezaji walikuwa wanapambana kwa jasho na damu.
akina Sunzu
Kwa hiyo lazima ni wapongeze kwa sababu walikuwa wanapambana kwa jasho na damu. Hata wa sasa hivi ni wazuri, lakini kinachotakiwa wahakikishe wanaipambania klabu yetu kwa nguvu zao zote. Yaani wasipambanie klabu kwa kama vile wanacheza mechi za kawaida. Unapovaa jezi ya klabu ya Simba lazima uipambanie klabu yako. Kwa hiyo wachezaji wa sasa niwaambie waige mfano wa wakina Juma Kaseja, waige mfano wakina Juma Jabu. Walikuwa wachezaji ambao wakina Felix Mumba Suzu hawajapata goli, tunawaona wanatafuta goli. Hata kama goli halijapatikana, mshabiki unajua muda wote anaweza kupatikana goli. Kwa hiyo na sasa hivi wapambanie, na kinachowafanya wawe vile ni logo ya klabu ya Simba.
ya Simba.
Hii logo ya klabu ya Simba ni kitu kimoja kikubwa sana. Watu hawajui. Mtu anavaa tu jezi lakini hujui thamani ya hii logo. Logo thamani yake ni kubwa mno. Kwa hiyo lazima waipambanie logo yetu ya klabu ya Simba. Niwaambie wale walikuwa wazuri, lakini hata na hawa wazuri, ila wajitambue kwamba kitu gani wanakifanya na watu wanahitaji nini. Fikiria mtu kaacha familia yake, majukumu yake yote, anaacha kila kitu chake, anafuata klabu ya Simba. Pesa si kitu.
Muda haurudi nyuma, muda unaenda mbele. Umeharibu muda wako. Mimi leo na siku ya 9 niko hapa Dodoma.
Haupo nyumbani.
Sijafanya majukumu yoyote na familia yangu, watoto wangu wanasoma na kila kitu changu ambacho kinanitegemea mimi ili niweze kukiendesha, lakini nimeacha, nimekuja kufuata logo ya klabu ya Simba. Then utakuta kizazi cha sasa hivi mtu anakaa kwenye TV anamkataza mtu asiende mpirani. Tusifuate hivyo vitu, huo ni upumbavu. Umezaliwa umekuta logo. Klabu yetu imeanza 36. Kama ingekuwa wazee wetu wanasusa hii klabu toka 36 tusingeikuta. Kwa hiyo tuachane na watu ambao ni wanakaa kwenye vijiwe vya kahawa wanazungumza vitu ambavyo sio sahihi. Lazima tuhakikishe tunaipambania klabu yetu. Kizazi chetu kikitoka, basi mwanangu mimi au mwanao wewe wa Simba aje kuizungumzia kwamba kuna wachezaji walipambania klabu ya Simba, baba yangu alipambania klabu ya Simba. Lakini leo mwanao anakuja kusema baba yangu alikaa kwenye kijiwe cha kahawa anaizungumzia Simba, watu wasiende uwanjani. Au mashabiki ni sumu, tena ni nyoka kabisa, watufai washabiki wa Simba.
Sawa, mechi ipi ambayo unaikumbuka zaidi ukiachana na ile ya 5-0 ambayo mliwafunga watani wenu na yeye alifunga goli moja, mechi nyingine ambayo unaikumbuka zaidi?
Nakumbuka kuna mechi moja tulicheza na Wasudani.
Al Ahly Shendi
Shendi, yes. Tulicheza hapa tuliwafunga, tukaenda kwao nao ikawa sare na walitufunga 3-0.
3-0 aliwafunga. Ikaenda matuta.
Alifanya kazi kubwa sana yule bwana hapa. Na kitu kingine ambacho alikuwa namkumbuka zaidi, alikuwa ni mchezaji ambayo anasaidia mpaka nje ya uwanja, kwa sababu baada ya kuingia kule kulikuwa kuna kurupushani za wachezaji wenzie kuhusu mambo ya passport na visa. Yeye ndo alisimama mstari wa mbele kuhakikisha wachezaji wenzie mpaka viongozi tunafanyikiwa kwenye lile. Tunamuona kwenye mitandao, yani anapambana kila mtu apate haki yake kwenda kupambania klabu yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kusaidia mpaka nje ya uwanja. Kwa hiyo hilo nalo namkumbuka sana.
Bwana Shebi, mimi nikushukuru sana, lakini pia labda neno la mwisho la faraja kwa mashabiki ambao leo hii wana majonzi ya kumbukumbu ya miaka 12 ya Mafisango.
Mimi kwanza kabla ya kuongea neno la faraja, mimi niwaambie wana Simba, Simba klabu yetu, hata tufanye nini, Simba klabu yetu. Kuna maneno yanasemwa na watu ambao hawatakii mema Simba. Kuna watu wamevaa logo ya Simba lakini sio Simba. Kuna watu wako kwenye klabu ya Simba kwa sababu ya kuvuta watu wafanye biashara zao za kahawa vijiweni. Tuachane na hawa watu. Mpenda mpira haizungumzii Simba kwenye kijiwe cha kahawa. Mpenda mpira anaizungumzia klabu ya Simba kwenye sehemu muhimu. Kwanza kuisapoti uwanjani dakika 90, pili kuifuata Simba kama hivi. Kama una uwezo nenda sehemu hata kwenye bandaumiza au hata kuwapa wenzio morali na moyo wa kupambana. Hata wewe unapotoka nyumbani kwako kwenda kutafuta maisha, unapokosa riski kule nje, mkeo ukirudi nyumbani anakuliwaza kesho utoke tena. Lakini leo unaweza kukuta mwana Simba anakaa kwenye kijiwe cha kahawa, anasema yeye ndo Simba, anavimba kabisa, anasema mimi hawa na ndo mashabiki wangu, tusifuate klabu ya Simba, wanaofuata Simba wote machawa. Leo mtu unakuja kufuata klabu ya Simba kilomita 1400 na mtu anakuambia wewe ni chawa. Huyo mtu ni sumu wa klabu ya Simba, tuwapinge hawa watu. Na hawa ni wauni wanatumiwa na wenzetu pembeni, wametengeneza ka propaganda fulani hivi. Kuna watu wanawatumia pamoja na hao wenye vijiwe vya kahawa, wanawashawishi watu ili waweze kuibeza klabu yetu iweze kushuka chini. Niwaambie wana Simba, hata iweje, wewe ni Simba, mwanao akizaliwa kama utamrithisha kuwa Simba atakuja kukulisi ulikoachia wewe, kama tulivyolisi sisi kutokea kwa hao watu wengine. Kizazi chetu kitapita, kitakuja kizazi kingine, Simba bado itakuwepo. Kwa hiyo watu waache porojo, waache kukashifiana. Mpaka ukimwona mtu anaondoka anaifuatilia Simba, huyo ana mapenzi na klabu yake. Pesa si kitu, hamna kitu mali duniani kama muda. Mwangalie yule mtu anayefuatilia Simba mikoani au anapata Simba hata uwanja wa Taifa, akakubali kuharibu dakika 90 au masaa mawili akaifuata Simba uwanja wa Taifa. Lakini hao wanaongea kwenye vijiwe vya kahawa wengi hata mpirani hawaji. Tuepukane na hawa watu, ni sumu katika klabu yetu. Klabu yetu itakaa sawa. Leo tuko nafasi ya 3, tunagombea nafasi ya pili ya kushiriki mashindano. Nyuma wakati tunabeba ubingwa, hao wanaowaona mali walikuwa nyuma yetu, lakini hawakuiacha klabu yao. Leo wako juu, sisi tuko nyuma. Mbona hawajaacha klabu yao? Mbona hawajakashifu klabu yao? Ukimwona mtu anakashifu klabu yetu, anakashifu anashawishi mashabiki wasije uwanjani, huyo mtu sio mwenzetu, kapandikizwa na wapinzani ili klabu yetu ishuke chini. Hawa watu ni sumu na tuwapinge kwa 100%, tuachane nao kabisa, watufai. Mimi lazima niwaambie ukweli, wana Simba wa vijiwe vya kahawa wanatuharibia klabu yetu. Klabu ya Simba ni klabu ya watu aina tofauti, kuna wazee, kuna kila kitu. Kwa hiyo usikae wewe ushakunywa kahawa yako na Alkasusu ukajifanya unaizungumzia klabu ya Simba wakati hausaidii kitu chochote. Kwa hiyo angalizo langu hilo, lakini niwaambie wana Simba tumuombee Petit Mafisango leo ndo siku yake ya kifo. Wachezaji wetu kama wako tayari, na nitawaambia viongozi, nadhani wana kumbukumbu, wapigane kama Petit Mafisango, tumfunge Dodoma Jiji tupate pointi 3.
Kwenye mechi ya leo. Shukrani sana.
Nashukuru.
Asante.